Dhidi ya Young Africans siku ya Jumapili ni fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Si tu peux parler en bref concernant la finale contre Yanga le dimanche.
Oh, d'abord, c'est un match historique, c'est un match, on a une opportunité pour entrer dans l'histoire, pour apporter la première étoile pour ce club, إن شاء الله. Et voilà, d'abord, je remercie Dieu pour la facilitation de ce succès. إن شاء الله, on sera en forme pour donner le maximum, pour faciliter le match retour.
Ni mechi ya kihistoria ambayo itafanya timu yetu kuingia katika historia ya Afrika. Tukibahatika tutavaa nyota moja kwenye jezi yetu. Najua pia itakuwa ni furaha sana kwa timu nzima na mashabiki wote kwenye kubeba fainali kama na hiyo.
Tueleze kutoka Young Africans ni wachezaji gani ambao wakikaa wanaambiana kwamba hawa ni wachezaji hatari?
Est-ce que tu peux le parler si quels sont les joueurs les plus dangereux de Yanga que vous avez remarqué?
Bon, c'est une très bonne équipe d'abord. Ils ont des individualités. C'est vrai, on ne peut pas parler sur un seul joueur parce qu'ils ont plusieurs bons joueurs. Nous, le plus important, c'est notre équipe. Si on est en forme, personne ne nous intéresse. Donc, إن شاء الله, on sera en forme pour le match retour. On va donner le maximum parce que si on va faciliter le match aller, le match retour sera facile, إن شاء الله.
Hatuwezi tukazungumzia mchezaji mmoja mmoja, wana timu nzuri na wachezaji wote ni wazuri. Kwa upande wetu sisi inabidi tu tujitahidi, tukiwa kwenye fomu nzuri hakuna tatizo, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, sababu tunajua wote ni wazuri, ila sisi tukijitolea na tukijituma tutapata matokeo mazuri, na tukirudi nyumbani tutaangalia nini ambacho tunaweza kaweza.
Kwa hiyo wanazungumza nini kuhusiana na mpinzani wao Young Africans sasa?
Maintenant, qu'est-ce que vous parlez à propos de votre adversaire Yanga en général?
Bon, tant qu'ils sont en finale, c'est une très bonne équipe. Young Africans, c'est pas un nouveau club, tout le monde le connaît. Donc, nous, on sait, il y a une grande responsabilité qui nous attend. Deux grands clubs, deux bons clubs qui pratiquent un bon football. Donc voilà, nous, on a étudié l'adversaire, on sait leurs points faibles, leurs points forts. On va bien gérer le match, إن شاء الله.
Tunajua kama Yanga ni timu nzuri na ni timu ambayo ina wachezaji wazuri. Itakuwa fainali nzuri sababu timu zote mbili ni timu kubwa. Yanga ni timu kubwa katika historia ya Afrika na wao pia ni timu kubwa, na pia mpira wa Yanga ni mzuri na mpira wao ni mzuri. Itakuwa fainali nzuri. Wanajua watajitahidi kadri ya uwezo wao ili wapate matokeo kwa kutengeneza historia yao.
Kucheza dhidi ya Yanga pengine ndio inaweza kuwa mechi ngumu zaidi kwenye mashindano msimu huu.
Est-ce que depuis que vous avez commencé le championnat, c'est les matchs contre Yanga qui est un peu difficile ou il y avait encore des matchs difficiles par rapport à ça?
Non, tous les matchs de la CAF sont difficiles. Tant que tu es en finale, tu gères match par match, chaque adversaire a ses qualités. Et tant, comme je t'ai dit, tant que Young ils sont en finale, ça veut dire que c'est une très très bonne équipe par rapport aux autres clubs. Et nous, tant qu'on est en finale, on est un grand club aussi. Donc voilà, les deux équipes sont bonnes, les deux équipes pratiquent un très bon football. Donc voilà, comme je t'ai dit, on va bien gérer notre match aller pour faciliter le match retour.
Mpaka ifike kwenye fainali, Yanga ifike kwenye fainali, na maana ni timu nzuri, na pia timu zote ambazo zilikuwepo kwenye, hakukuwepo na mechi nyepesi kwenye mashindano haya, mechi yote yalikuwa ngumu, na pia timu zote ni nzuri mpaka mje mfike kwenye fainali, na maana mna timu nzuri. Tutakachokifanya sisi ni kujitahidi tu jinsi ya kupata matokeo ambao hapa ugenini ambayo itatusaidia kwenda kwetu tujue nini ya kumaliza, lakini timu zote mbili ni nzuri na fainali itakuwa nzuri sana.
Atuambie sasa muda wa saa 10 kwa namna ambavyo wameona hali ya hewa, kwa namna yote hivyo inaweza ikawaathiri.
Est-ce que la façon dont vous avez vu le climat des matchs de 16 heures, est-ce que ça va gâter de votre côté ou c'est normal comment?
On ne peut pas parler sur le climat parce qu'on a des joueurs qui ont assez d'expérience. C'est pas notre première finale ou bien notre première quart finale ou demi-finale. Tous les joueurs ils ont assez d'expérience. On a joué dans des pays qui sont plus chauds que Tanzanie. C'est vrai, c'est pas comme l'Algérie. Donc on va gérer nos moments faibles, nos moments forts bien sûr. Donc voilà, on peut jamais trouver une excuse par rapport au climat. Donc on doit juste être prêt et c'est tout.
Tuna wachezaji wazuri ambao wana experience na ya mashindano. Tumecheza mechi nyingi sana na ambapo na sehemu zingine ambazo kulikuwa kuna jua tofauti hata na Tanzania. Hiyo haiwezi ikawa sababu ya kusema kama mechi ndio nani jua ndio imetufanya tufanye hiki wala hiki na hiki. Tutakachokifanya sisi tu ni kujitahidi, kujituma ili tupate matokeo ambayo itatusaidia kwenda kwenye hatua nyingine.
C'est bon.
I feel good. It is my fifth time to be here, actually. I played Young Africans four times, in two times in Dar es Salaam here and two times in Botswana when I was in Botswana against Township Rollers.
At 2018.
Yeah, 2018, yes.
So now it's the first league of the CAF Confederation Cup. How was the journey from the R of this stage?
It was a difficult journey, like any journey, but we fought to be here, so we are happy that we are here now.
Playing against the Young Africans with the impressive stats will be a most difficult game over the whole run of the tournament.
Yeah, for them being here in the final, that shows that they are a good team. So we know that we are playing with a good team. It won't be an easy game. So we are ready for this game. We prepared very well to come and play this final.
How do you talk against this game?
Our players, we are highly motivated, so we are ready for this game. We prepared very well during the week. Even now today we are going to prepare. Like we have our final two training sessions here in Dar es Salaam, so that we can cope with this weather. So actually, all is well.
In your position, which player from Young Africans who fear most?
No, I don't fear any individual player. Well, like we came here as a warrior, so I can't say we fear anyone because we prepared well for this game. We know where the strongest, the weakest point of their team. So we are prepared. We prepared well for this game, like all as a team, and we know like we can be hit by one player. We can be hit by like the whole team. So we can prepare for the game for one player.
Have you heard about Fiston Kalala Mayele?
Who?
Fiston Kalala Mayele.
Yeah. Obviously, we watched their game, so we know him. So, like I said, we are not focused in any individual player. We focus as a team. That's why we prepared like the whole as a team. Yes.
You already played quarters as well as semi. Did you feel any difference ahead of the final?
Come again?
Did you play? You already play quarters as well as semi. Did you feel any difference ahead of the final?
Yeah, like when we gradually going to the from group stage and quarterfinals, semifinals, actually like different games. You are playing in quarterfinals, you are playing do or die games. Two games, you lose, you go off. Like, unlike in group stages where you have to play home and away games. So it's when you go up to quarterfinals, semifinals, like it's a different games. Yeah, for say different approach and everything is different. Like in group stage.
How possible to play with team like Young Africans?
How?
How possible to play like a team like Young Africans?
I can understand the question.
How is it possible to play against Young Africans?
How is it possible?
Yeah.
Like, I don't understand the question, like really.
Maybe
How is it hard? You can.
How it is hard?
Yes.
No, like I say, like we came here, like we know how they are good, and we know that they are a good team. So we are prepared for this game. That's all I can say. Like we are highly motivated and prepared for this game.
So you are already all team.
What?
Or you are already all team.
Yeah, we are already the team. Like we can't come here and say we are not ready for this game. We are more than ready for this game.
Young Africans, they doesn't not lose any game at Benjamin Mkapa Stadium. Do you think it can be an easy game?
No, like I said, it won't be an easy game for us and for them. Like for these two teams to win the final, that shows how good they are, like through their journey coming to the finals. So we are ready, like I said, we are ready for this game.
You already heard about Young Africans fans. I mean, their supporters.
Yeah, everywhere we play, there are some supporters. Even us in Algeria, we have like huge supporters. Like the supporters that have, like when you play, the fans, they come and support us. Same here, like I said, it's not the first time to come and play here as me as an individual. It's my third time playing.
But you lose it.
Yeah, we lose it. No, we didn't lose it.
You lose it at Benjamin Mkapa.
No, we beat Tanzania. No, Tanzania. We drew 1-1 here. First game.
Tanzania, Botswana.
No, Yanga.
Yanga.
Yeah, we beat Yanga here in when I was in Trench Brothers for the first time, and second time we drew 1-1. Yes. Yeah. So for their supporters, they will impact the game. So we are ready for that.
There is any missing player at your squad?
What?
Any missing player at your squad?
No, we are all ready. We are all here.
Okay.
Yeah, thank you so much. Yeah, the weather. Yes. Yeah, that's why we came like 2 days earlier than expected, so that we can acclimatize, like we can adapt to this environment. Like the last games we were playing in Ivory Coast, it is more of this weather, so I think we will be ready for it. These are the factors that affect the games, but we are ready for this. Yes, thank you so much.
Your name? Your name? You can.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira.
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.